Kutumia mahitaji yao kama mtaji wetu, kutumia shida zao kama fursa kwetu. Hao tukiwapiga kodi vizuri, tukawatoza vizuri na tukaweka utaratibu ambao tutanufaika, hatutaenda kutozana kodi zile tunalalamika. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais, nasikia amesema tutafakari tena jambo hili la tozo za miamala. Mama Samia oye! Unajua bwana, mama ni mama. Lakini sikiliza kitu kimoja. Mabeberu bado wapo. Mwalimu Nyerere alisema liberating education kwenye uchumi. Kuna watu wanajichanganya kipindi hiki, na nazungumza nikiwa chuo kikuu, wanadhani Mwalimu Nyerere aligombana na mabeberu, au sio? Wakatushughulikia sana kipindi fulani. Uchumi wa Tanzania kutoka 60s ulikuwa growth iko juu, development iko juu. 70s growth chini, development juu. 80s mpaka 80s, early 90s growth hakuna, development hakuna. Lakini ukiuliza kwa nini 70s tumeshughulikiwa sana na 80s na mabeberu. Soma historia ya uchumi wa nchi yetu. Wakalazimisha ni marufuku kutoa subsidies to your farmers. Kati ya 90 91 mpaka 95 tukafuta ruzuku kwa wakulima. Ruzuku maana yake nini? Ng'ombe serikali inampatia pesa kidogo kusupplement chakula chake. Mbolea mfuko ni 50,000, serikali inakupatia 15,000, wewe unalipa 35, ndio inaitwa subsidy. Wakasema achana kuwapa subsidies hawa, wacha wapambane na hali zao. Sasa unatakiwa ukubali ili wakupe msaada. Tukabishabisha hivi, tukabishabisha hivi, tukabishabisha mambo, afu wanavuta, wana kama na kakamba wanavuta pap, anabisha tena, ndio vuta tena pap, inazidi kuuma, anaachia achi, bado kakoma, wanavuta tena pap, baadaye unasema ah, basi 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 basi, unakubali. Hata mwalimu alipambana sana, wakawa wanavuta pap, anakataa katai, anakataa, wakavuta pap. Mwalimu akafanya ubishi. Nawaambia mambo ya ajira hapa, si ndio jamani? Akasema ah, wananizingua. Akasema hapa Tanzania kuna gesi, tukipata gesi hawa tumemalizana. Akaomba wa Marekani, naomba mnisaidie kufanya exploration ya gesi kwenye along the Indian Ocean. Wakasema hapa hakuna gesi, hata maji ya kunywa tukichimba yapatikani hapa. Akasema kweli, mbona nchi zingine wanachimba gesi huku kwenye pwani pwani huku? Akaenda India akawaomba Wahindi, ndio mjuage mnaposoma marafiki wa nchi yetu wa kweli, wa kweli, wa kweli. Sikiliza, sikilizaga vitu vya ukweli upate kwa ndugu zetu wa ukweli. Ukiona tunapata vitu kutoka kwa watu ambao traditionally sio ndugu zetu, ogopa sana. Wahindi wakaja wakafanya exploration na wakadrill kisima kimoja katikati ya pwani na Lindi. Wakadrill, wakadrill, wakamwambia mwalimu gesi imepatikana pale. Hakuamini, wakamwekea bomba ndefu, alafu ikapigwa moto kule juu. Ule moto mwenge uliwaka kwa miezi mitatu, bonge la moto. Mwalimu akasema asante, fukieni, tia zege, tia mchanga na majani weka juu. Watakapokuwa tayari watakuja kutumia hiyo gesi. Unajua hata tulipokuja kuwa tayari, mimi nitasema tena, sisi wabunge tuna kazi ya kusaidia serikali. Hii habari ya education system ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa sababu tunaposhindwa kutap existing opportunities na mahitaji yetu, hiyo mismatch ndio mtihani. Kwa mfano sasa hivi, wacha nirukeruke hivi kuna huko. Hivi unajua siku hizi wamefanya utafiti, watu hawali nyumbani. Watu wengi hawali nyumbani. Alafu watu wengi wanakula vyakula ambavyo wanaopika wanaamua nyinyi ndio mle, sio vyakula mnavyotaka nyinyi.
Wewe tangu lini, tangu zamani unakulaga biriani? Lakini siku hizi je, biriani ndio habari ya mjini. Ukienda Dar es Salaam kwa mfano, nenda kwa mtu fulani mzee biriani, huyu anaitwa biriani nani? Yaani mtu jina afu biriani, Pole Pole biriani, si nani nani biriani, nani biriani, si nini biriani. Hizo biriani mlivyokuwa mnakuwa nyinyi mlikuwa mnakula biriani. Kwa hiyo mtu anarudi nyumbani, anatoka kidogo, anakwenda kwa Polepole biriani, anakula biriani, alafu anarudi nyumbani. Wewe hujui unavyoua wakulima, bibi zako na shangazi zako wako huko Morogoro, Matombo au sijui huku Meru huku. Kwa nini? Sasa muda unavyokwenda, tulidhani urbanization ingekwenda kujibu supply side challenges za wakulima. The more urban centers the population is growing, maanake wale wana consume, wanakula. Kwa tulitegemea wakulima walime, alafu urban dwellers wale. My friend, kwa sababu ya changamoto za kuchakata mazao na nini, urban dwellers hawali chakula cha nyumbani, wanakula biriani, na biriani ni basmati, na basmati inaagizwa kutoka wapi? Kutoka nje. Kwa hata wakulima wakilima hapa sasa hivi, tusipokuwa makini, hapa ndio inatakiwa tuwe na protectionist policies ili ninyi mpate kazi. Hakuna kuingiza mchele kutoka nje, utajua ujui. Huo mchele mtapika hapa hapa, mtagundua tu namna ya kupika biriani na mchele kutoka Mbeya. Mtatafuta namna, mtatafuta namna. Hapa tuna mafuta mengi hapa Singida hapa, lakini hakuna mtu ananunua. Utaona watu wamepanga madumu barabara nzima kutoka Ikungi mpaka unakaribia Dodoma, madumu kwa madumu. Lakini unajua tunaingiza mafuta kwa zaidi ya bilioni, mamia ya mabilioni tunaagiza mafuta kutoka nje. Hivi kwa nini tusiamke siku moja tukasema kuanzia leo hakuna kuagiza mafuta kutoka nje? Alafu tuanze kumenyana humu humu ndani sasa kufanya nini? Kuzalisha na kufanya hivyo. Kwenye sukari mbona imewezekana? Zamani ilikuwa tunaagiza sukari kutoka nje asilimia karibu 80. Namshukuru sana Magufuli na Mama Samia, wao walipoingia wakasema hakuna kuagiza sukari kutoka nje, wakawezesha viwanda vya ndani, zalisheni. Difference ndio mtaleta kutoka nje. Ndio viwanda vya Kilombero, Kagera, Mtibwa, TPC vikakua. Protectionist policies. We should do that on rice, we should do that on oil, we should do that on sugar, and we should do that on maziwa. Unajua zina maziwa mengi sana hapa, but maziwa mengi kwenye supermarket yanatoka Kenya. Kwa sababu unatobolea wapi? Umemaliza shule hapa, unataka na wewe uanze kupiga utaratibu na nini? Wapi? Haiwezekani. Mwisho kabisa, sasa hii habari ngumu kidogo. Mabeberu, hii lugha pia haikubaliki sana ikisemwa, lakini Mwalimu Nyerere alisema kazi yao walifanya political liberation na elimu ikiwa mstari wa mbele. Kazi iliyobaki ni economic liberation na elimu ikiwa mstari wa mbele. Na kwenye economic liberation tafsiri yake ni kwamba to transform every aspect of our economy, kuhakikisha ya kwamba mnufaika namba moja ni sisi wenyewe. Utajua ujui uliokuja, ila mnufaika namba moja ni sisi wenyewe. Sasa wako watu wanadhani tunaweza kuwa na urafiki na mabeberu. Nakubali, but uwe urafiki wa nini na macho, unajua yani wa kutazamana hivi, yani unajua inaitwa nini mtu na macho eh? Yani huo uhusiano ule kwamba yani kama kuchukuliana timing hivi, kwa sababu beberu ni beberu tangu anazaliwa mpaka anakufa, hakuna siku atabadilika. Na msingi wa ubeberu ni individualism. Wakati sisi hapa msingi wa nchi yetu ni familia, tuwe pamoja na nini. Marekani, the basic unit of the society is an individual, individualism. Hapa kwetu the basic unit Of the society is family. Hasa mabeberu walishatutenda sana zamani sana, hata leo tusipokuwa makini